Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi huko Glasgow, Scotland ukiwa unafunga pazia, Afrika imeondoka na nini? Utasikia hapa hapa katika habari za UN. Na leo katika neno la wiki tunajifunza maana ya methali asiye na kumi ana moja. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2021, mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa Umoja wa Mataifa COP26 ukifunga huko Glasgow, Scotland, ambapo tutapata fursa ya kupata tathmini ya mkutano huo na nini Afrika imefanikiwa nacho. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Raia wa nchi ya Sudani wamepanga kufanya maandamano nchi nzima hapo kesho Jumamosi. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa viongozi wa kijeshi nchini humo kuhakikisha haki za watu wa Sudani za uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani zinaheshimiwa kikamilifu. Taarifa iliyotolewa hii leo na msemaji wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Liz Throssell imesema vikosi vya usalama vinahitaji kupokea maelekezo ya wazi kwamba havipaswi kutawanya mikusanyiko ya amani na lazima vijiepushe na matumizi ya nguvu, isipokuwa tu ni lazima kufanya hivyo kama hatua ya mwisho ya kiwango cha chini kinachohitajika.
Security forces, it is crucial that all necessary steps are taken to ensure that there is no further bloodshed at protests planned for tomorrow and beyond. Those responsible for the violence, including the use of live ammunition against demonstrators, must be promptly and transparently held accountable in line with international human rights law and standards.
Mwezi uliopita kulifanyika maandamano ambapo watu 14 walikufa na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa. Katika hatua nyingine, taarifa hiyo ya kamishna mkuu wa haki za binadamu imesema hali katika maeneo ya Masisi na Lubero kwenye jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inatia wasiwasi sana.
Our joint UN Human Rights Office in Sudan has verified the arrest of 57 people, including government officials, political and civil society actors, human rights defenders and journalists since the 25th of October.
Migogoro ya ardhi miongoni mwa jamii imesababisha vurugu baina ya jamii, jambo ambalo limechochea kuibuka kwa makundi yenye silaha.
We understand 10 of these people have since been released. We have yet to receive a written response to our formal request for information about and access to detainees.
Vikundi hivi vimeweza kuchukua karibu udhibiti kamili wa maeneo ya Masisi na Lubero, ambapo uwezo wa vikosi vya serikali ni mdogo na vikosi vichache vya usalama vimetumwa.
Access has also been denied to their lawyers and family members.
Tangu mwezi Januari hadi Oktoba mwaka huu, jumla ya matukio 966 ya uvunjifu wa haki za binadamu yamerekodiwa.
We call on the authorities to respect the Khartoum Court ruling yesterday.
Na wakati mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 uliodumu kwa wiki mbili huko Glasgow, Scotland ukifunga, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema ni lazima mada zilizozungumzwa kwenye mkutano huo zitekelezwe kwa vitendo ili kuweza kuwasaidia watu waliolazimika kukimbia makwao kutokana na sababu mbalimbali pamoja na watu wasio na utaifa. Viongozi wa kimataifa wamehimizwa kujitahidi kuwajengea ulinzi wale ambao wameathirika zaidi na mzozo wa mabadiliko ya tabia nchi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutajifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali asiye na kumi ana moja, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 ukifunga pazia huko Glasgow, Scotland, baada ya kufanyika kwa wiki mbili, umefanikiwa kuwakutanisha viongozi wa dunia sambamba na makumi ya maelfu ya washauri, wawakilishi wa mashirika ya kiraia, serikali, sekta ya biashara na wananchi, ambapo miongoni mwa walioshiriki ni mkurugenzi wa asasi ya mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi kutoka Tanzania, Dr. Sixbert Mwanga, ambaye amezungumza na Laura Quinones wa idhaa ya Umoja wa Mataifa UNNews huko Glasgow, Scotland, na kisha Lea Mushi wa idhaa hii Kuandaa mada hii. Dr. Mwanga anaanza kwa kueleza tofauti ya mkutano wa mwaka huu na miaka mingine.
Kwa ujumla mkutano huu una tofauti kubwa na mikutano mingine ambayo ilikuwa ikitokea kwa sababu kama tano hivi, namba tatu hivi. Namba moja ni kwa sababu mkutano huu unatokea baada ya kuwa umeahirishwa kwa mwaka mmoja baada ya kutokea kwa mabadiliko ya gonjwa la corona, yani uviko namba 19 ambao ulisababisha watu kutoweza kusafiri. Lakini namba mbili, tunakutana ambapo pia nchi nyingi zimeendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo kuongezeka kwa joto, na mmeona hasa katika bara la Afrika. Na pia tunakutana ambapo ripoti ya Umoja Mataifa inayoongelea hali ya hewa ikiwa inaonyesha kwamba bara la Afrika itaendelea kuathirika na mafuriko na vitu mbalimbali hasa ukame. Kwa hiyo ni mkutano ambao ni tofauti na tunahitaji kuwa tumejadiliana na kuangalia ni kwa jinsi gani tunaweza tukapata rasilimali fedha.
Bara la Afrika lilikuwa na ajenda zozote za pamoja?
Afrika tulikuwa tuna ajenda zetu na ajenda ziko clear kwamba tunahitaji upatikanaji wa fedha na uwezeshaji wa kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa mifumo au usaidizi katika teknolojia, lakini pia na kujengewa uwezo, yani capacity building. Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa ni vitu, lakini fedha ilikuwa ni kitu muhimu na kuhakikisha pesa zinazotolewa zaidi haziendi zaidi kwenye kupunguza tu wa ukaa, lakini pia kuimarisha uwezo wa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa jamii ambazo zimeshaathirika zaidi na ukame na mafuriko.
Ipi ni tathmini yako baada ya wiki mbili za majadiliano?
Afrika hatujafanikiwa sana katika mkutano huu, lakini yapo machache ambayo naweza nikasema yalikuwa ni muhimu na yameongelewa. Kwanza kuonyesha tu kwamba Afrika ni taifa, ni bara ambalo limeendelea kukabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini lina sauti moja inapofika katika majadiliano ya hapa Glasgow, ambapo zaidi ni mahitaji ya upatikanaji wa fedha na teknolojia ya kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kujengewa uwezo.
I have come here to tell you that we don't believe you.
Hatuwaamini ndani ya ukumbi na nje kwenye maandamano. Vijana wanaonyesha dhahiri kuwa hawana imani na viongozi.
Ni kweli vijana wameonyesha wasiwasi wao na wameonyesha wazi kwamba hawakuridhishwa na mkutano huu, hasa ikiangalia ushirikishwaji haukuwa mzuri na zaidi watu wengi walikuwa wameilalamikia sana hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho vijana hawakuridhika nacho, upatikanaji wa fedha, na wanadhani kwa kweli hicho kitu hakikufikiwa. Na mimi kama na sisi kama mitandao au watu ambao tunafanya kazi na asasi mbalimbali, tunadhani ni muhimu vijana washirikishwe kuanzia mwanzo na fedha zipatikane na wapate usaidizi unaotakiwa. Lakini zaidi ni muhimu kuhakikisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanauishwa sasa kwenye ajenda za kimataifa, lakini kwenye mataifa husika.
Sasa mkutano umemalizika. Afrika inafungasha virago ikibeba nini kibindoni?
Hapa Glasgow kama bara la Afrika tunaondoka tukiwa tunajua kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zitahitaji kukabiliwa kwa nguvu zote, na hasa mwakani ambapo mkutano kama huu utafanyika barani Afrika katika nchi ya Egypt au Misri. Tunadhani ni muhimu sasa kwamba kuweza kushirikisha vijana wengi katika bara, wakina mama, lakini pia na asasi za kiraia na serikali kwa ujumla, ili kama tunataka kuwa na mkutano ambao unaweza ukawa na mafanikio. Na kitu kingine pia tunaondoka hapa tukiwa tunajua kwamba kutakuwepo na kibarua kigumu kuhakikisha fedha zinapatikana katika mkutano unaofuata. Asante.
Shukrani sana Sixbert Mwanga, na tunaamini mkutano huo wa mwakani utakaofanyika barani Afrika mtafanikisha zaidi malengo yenu. Na asante Laura Quinones wa UNNews kwa kufanikisha mahojiano haya yaliyosimuliwa na Lea Mushi. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maana ya methali asiye na kumi Ana moja, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani.
Asiye na kumi ana moja. Ni methali inayotoa maana kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukosa vitu 10 lakini akawa na kitu kimoja. Daima mja hawezi kuwa hana chochote. Akikosa hiki huwa amebarikiwa na kile. Na hivyo inamaanisha kwamba ni vyema tuwaheshimu watu wote na tuwe na usawa jinsi tunavyowachukulia, kwani hawatujui kile wanachoweza kuwa nacho na kinachoweza kutufaidi maishani na wakati wa dharura. Tuwaheshimu wote maishani kwa sababu sote tuna nafasi yetu katika maisha.
Asante sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia endelea kusubscribe ama kutafuta habari zetu za video kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube. Kwa hivyo unaweza ukasubscribe ili uwe unapata taarifa hizo mara kwa mara. Tafuta HabarizaUN na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.